Jua kwamba hapa makao makuu na jiji mmeshatangaza. Kwa hiyo nyinyi na madini shughuli yenu ni kuhakikisha kwamba mnaharibu mazingira. Kweli si kweli? Kwa mujibu wa sheria ya mazingira, sawa? Ibara ya 58, sawa? Ibara ndogo ya pili kifungu kidogo cha D kinatoa maelekezo ya ulindaji wa hivi vilima vyote. Alafu nyinyi mnashirikiana. Kwa hiyo maana yake nini hapa ishara nyinyi? Maana hapa Dodoma inawezekana maeneo mengi vilima hivi vyote ndani ya muda mfupi vyote vitaondoka. Kwa staili hii ndani ya muda mfupi, maana vilima vyote Dodoma havitokuwepo. Itakuwa Dodoma mtu akija naona ni plain, kwamba kusema Dodoma kulikuwa na kwamba kumbe sehemu hizi ni kwa sehemu ambazo ziachwe vizuri, katikati ya jiji kuna vilima, kuna vimiti, vyote mnaondoa. Na mnaelewa kwamba sheria ya mazingira na sheria mama. Kwa hiyo natoa maelekezo hapa. Kwanza naomba kwamba sijalizika na hii trend. Kwanza ninyi wenyewe kila mtu anazungumza kivyake. Sijalizika na hii kitu. Mtu wangu wa NEMC yuko wapi? NEMC, watu wa madini na watu wa jiji. Fanyeni tathmini. Sitaki kutoa majibu ya haraka haraka leo hii. Hatujui hali ikoje. Fanyeni tathmini ya vilima vyote vya hapa jiji la Dodoma. Zoezi la kwanza. Zoezi la pili, fuatieni sheria ibara 58 kifungu kimoja cha kwanza kinavyozungumza kati ya NEMC na jiji. Lakini ni watu wa madini ambao mnatoa leseni. Nitaenda kuhakikisha lazima muje hapa na kifungu kidogo cha tatu cha sheria ya mazingira sura namba 58 kwa ajili ya kuona maeneo haya yote tuyatangaze tuweze kuyahifadhi. Tusipofanya hivi, manake ile jiji la Dodoma mtu baadaye akija haitaonekana ile Dodoma tunaijua. Manake inawezekana hivi vichuguu vyote, inawezekana saizi kwa kila mtu ana kichuguu chake anaanza kuchimba. Sheria inakataza. Kwa hiyo hapa sitaki kutoa majibu ya haraka haraka. Watu wa jiji, NEMC na watu wa madini, nawapa wiki mbili, nataka nipate ripoti hiyo na ripoti ya ushauri nini kifanyike. Ndio maana hapa sitaki kutoa majibu ya haraka, sababu kiongozi ukitoa majibu ya kukurupuka mwisho unafanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. NEMC, jiji, madini, fanyeni hiyo kazi. Ndani ya wiki mbili nipate ripoti. Nini ushauri wenu? Kwanza angalieni tathmini ya hali ikoje katika vilima vyote. Kwanza nipate idadi ya vilima vya hapa, hali ikoje na nini kifanyike. Lakini hata hivyo nataka muje na ushauri jinsi gani tuvitangaze kwa mujibu wa sheria ya mazingira sura namba 50 kifungu kidogo cha tatu kinanipa mamlaka ya kutangaza haya maeneo kuwa maeneo lindwa yote. Naomba niwaambie kwamba sijalizika kabisa. Na hasa hii contradiction kwamba hakuna, inaonekana kwamba kila mtu anatupiana nani, na hawa watu wanachimba hata pata bila kupata maelekezo ya kimazingira. Na hapa ni katikati ya jiji, tunafanya maajabu ndugu zangu. Tunaenda katika miji yetu tunasema ukienda Dubai, ukienda wapi, watu wanalinda vya kwao. Sisi tunaharibu afu tunataka tufanye comparison zetu. Haiwezekani. Kwa hiyo nawapa wiki mbili, fanyeni hii kazi nipate ripoti. Sawa ndugu zangu? Kuna mashaka? Hakuna. Na anayesema kwamba haliwezekani aniambie hapa hapa mapema. Linawezekana? Wiki mbili naomba nipate ripoti. Twende tukaangalia eneo la pili kule. Hapa chini ya nani ya mji wa nani hapa huu mji hapa. Kule na kuna watu wanachimba. Nataka twende tukaangalie kule.